Bwana Yesu hapewe sifa. Habari za uzima. Naitwa Nabii Bulldozer ya Yesu. Wakati huu nipende kukushirikisha ujumbe muhimu wa kukusaidia katika utume wako. Ni kweli una bidii sana katika kazi ya Mungu na una mawazo ya kufika mbali kabisa kihuduma, lakini unajua kuwa safari yako uliyoianzisha vizuri inaweza kuishia njiani sababu ya kukosa kichwa katika maisha yako ya utume. Hivi umeshawahi kujiuliza kuwa baba ni kichwa katika familia? Hivi unajua kuwa wewe ni yatima katika ulimwengu wa roho na kuna haki zako za msingi huzipati kabisa? Usifurahi kwa sababu pepo wanakutii, na uwe na sababu ya kujisifu baada ya kujua sifa ulionayo mbinguni. Hivi unajua anayetangulia mbele yako kukuandalia makao ni nani? Nahitaji nikwambie kwa ufupi, mambo yako hayaendi sawasawa sababu uko mbali na uso wa baba yako kama mwana mpotevu. Ngoja nikukumbushe jambo. Hata kama unamsikia Mungu mara nyingi kama Samueli, bado unamhitaji Eli baba wa kiroho ili akusaidie kupambanua mambo yako. Haijalishi yupoje, mkubwa ni mkubwa tu. Kasome vizuri maandiko kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 21. Ninakushangaa kwa sababu naona uko bize sana kujenga kibanda cha Eliya. Unamjua Eliya wewe? Au umesahau kuwa umemjua Eliya kupitia Yesu? Jambo linalokuangamiza kwa haraka ni ubize ulionao juu ya kujenga vibanda vya hao unaohisi ndio chanzo cha wewe kuwa hai leo, na unasahau huyu aliyekutokea kwa sura halisi ya Mungu na kukufikisha hapo ulipo leo. Sikiliza nikwambie jambo. Kilichokuwa kinawaponza Petro, Yohana na Yakobo ni kujenga vibanda vya Eliya na Musa ndani ya mioyo yao badala ya kujenga kibanda cha aliyewasaidia kumjua huyo Eliya na Musa. Na Bwana Yesu baada ya kutambua nia ya mioyo yao, aliwachukua mlimani na kugeuka sura yake mbele yao. Ghafla pembeni yake kukatokea Eliya na Musa, nao wanafunzi wake baada ya kuona tukio hilo wakathibitisha uovu wao uliokuwa mioyoni mwao kwa kukiri kutaka kujenga vibanda vitatu, yani cha Eliya, Musa pamoja na Yesu. Ghafla sauti ikatoka mbinguni ikiwataka wajenge kibanda cha Yesu peke yake na si vinginevyo. Kwa hiyo wewe unaendelea na ujenzi wa vibanda vingi moyoni mwako, unaacha kuwa bize na ujenzi wa kibanda cha huyo aliyekuonyesha habari za Eliya na Musa. Wewe endelea kupoteza muda wako bure. Rafiki, nisikilize, hata kama unamuona Yesu uso kwa uso kama Paulo, bado unamhitaji Anania kama baba wa kiroho ili akurehe kiroho. Nenda kasome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 10, utaelewa ninachokimaanisha. Hata kama unaongea na malaika kama Kornelio, bado unamhitaji Petro kama baba wa kiroho akuonyeshe njia halisi ya wewe kufikia hatima yako. Nenda kasome kwenye kitabu kile kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 48. Hebu nisikilize kwa umakini. Mtii baba yako kiroho. Agizo la Bwana Yesu ukisoma kwenye Injili ya Mathayo ile sura ya 28 mstari wa 19 imeandikwa, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa wewe unawabatiza kwa jina la nani kama bado unamdharau baba yako? Jina la Mwana na la Roho havitoshi kumkamilisha mwanafunzi. Lazima awepo baba kama chanzo cha damu katika uzao. Shida, tamaa zako ndizo zinazokuponza. Unamdharau baba yako sababu ya wapita njia ulionao sahihi. Kumbuka, hao unaokimbizana nao sasa hivi wamekukuta umeshaanza kuvaa suti na tai. Hawajui historia ya ndara zilizotoboka alizokukuta nazo baba yako, akakupokea, akakubeba na kukukiri mbele za wengi kuwa wewe ni mwanaye ukiwa hauna kitu. Wala hilo yeye alikumpa shida, wala hakuweza kukuonea aibu mbele za watu mahali popote, aliweza kukukiri hivyo hivyo ulivyo na udhaifu wako. Leo hii na kuandikia waraka huu, wewe mwana mpotevu. Kwa ufupi, hao ulio nao sio baba zako wa damu, ni baba wa kambo tu, kama alivyokuwa Yusufu kwa Yesu Kristo. Wamekupenda sababu wamekuta baba yako amesha kufanya uwe mtu wa maana. Wewe endelea kula nao, Hao ni nguruwe tu. Kuna siku alichokurithisha baba yako kitaisha, nao hutowaona tena kwako wala mbele ya macho yako, na hapo ndipo utakapokuwa na mjukuu anayeitwa Majuto moyoni mwako. Kumbuka, wa Isaka waliita Mungu wa Isaka, wa Yakobo waliita Mungu wa Yakobo, wa Eliya waliita Mungu wa Eliya, na hakuna mahali popote wa Ibrahimu walipomwita Mungu wa Eliya, maana hiyo haikuwa asili ya damu yao. Kwa ufupi, hakuna roho mbili. Bwana Yesu alimjua baba yake halisi ni nani, hata kama alikuwa amejishikisha kwa Yusufu. Na wewe hapo unamjua baba yako halisi ni nani, hata kama unajitoa ufahamu sababu ya kiburi cha uzima ulionao. Badilika leo, angalia wapi ulipoanguka, ukaombe msamaha kama mwana mpotevu kwa babaye. Usije kufa kifo cha aibu na kujikuta umepoteza muda wako mwingi bure. Elewa na utambue mambo haya kuanzia leo, kuwa maisha ya wokovu ni msitu, unahitaji baba wa kukuonyesha njia. Maisha ya wokovu ni miba, unahitaji baba wa kukulea ili usonge. Maisha ya wokovu ni machozi, unahitaji baba wa kulia na wewe. Maisha ya wokovu ni vita, unahitaji baba wa kukuombea. Musa alikuwa Mungu kwa Haruni. Baba yako kiroho ni mfano wa Mungu kwako hapa duniani. Acha kiburi, simama na baba yako, hata kama akili yako ndogo inakudanganya kuwa unamzidi upako. Msikilize, mtii, mpende kweli na umjali, utafika mbali. Ni kweli tunapookoka na kuzaliwa mara ya pili, wote tu watumishi wa Mungu, lakini mafuta na neema kiutumishi huzidiana. Ukijua kiwango chako, utaheshimu walio juu yako, maana kumdharau baba yako ni ishara ya kiburi cha uzima na upofu wa kiroho. Acha mara moja kujidanganya. Mtoto hawezi kumlaani baba, ila baba anaweza kumlaani mtoto. Elewa mambo haya na yakupe ufahamu haraka. Nenda kasome vizuri maandiko kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 15. Utanishukuru baadaye. Naitwa Nabii Bulldozer ya Yesu, tarumbeta ya saba. Mungu akubariki sana. Amen.
Bulldozer TV, reconnect me to God.